Hakika sijapata kuweza kushuhudia utamu wa mshambuliaji mpya wa Simba, raia wa DR Congo Chris Kopa Mugalu, kutokana na jinsi anavyochezesha katika kikosi ama anavyochezeshwa katika kikosi hicho. Mugalu ni miongoni mwa wachezaji wapya wa kigeni waliosajiliwa na klabu ya Simba katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji wengine wapya wa Simba ni pamoja na Bernard Morrison kutoka Young Africans, Larry Bwalya kutoka Power Dynamos ya Zambia, Joash Onyango kutoka Gor Mahia ya Kenya na Mugalu Chris kutoka Lusaka Dynamos ya Zambia. Lakini katika wachezaji hao, Mugalu ambaye hajaweza kucheza dakika 90 tangu alivyotambulishwa na klabu hiyo ya Simba katika mchezo maalum wa kirafiki wa Simba Day dhidi ya Vital'o ya nchini Burundi uliochezwa Agosti 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba walishinda mabao 6 dhidi ya wageni wao na Mugalu aliingia katika kipindi cha pili na kufanikiwa kupata bao moja la ushindi kama katika ushindi huo. Lakini pamoja na kufunga bao hilo,lakini sikuona utamu wa Mugalu kutokana na dakika chache alizopewa kucheza katika mchezo huo. Nilitamani kuona uwezo wake zaidi katika mchezo uliofuata wa Ngao ya Jamii dhidi ya timu ya Namungo ambao ulichezwa Agosti 31 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, lakini hakuwamo kwenye kikosi cha Simba. Kwa muda wote kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amekuwa akimtumia katika dakika zote 90 Onyango, huku Bwalya, Morrison na Mugalu wakati mwingine wakianzia bench katika michezo ambayo imecheza timu hiyo. Hata hivyo, kati ya wachezaji hao Mugalu ndiye aliyecheza dakika chache, kwani mchezo wake wa kwanza kucheza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa dhidi ya Biashara United uliochezwa hivi karibuni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mchezo huo mshambuliaji huyo alitokea bench na kufunga ama kuweza kufunga katika ushindi wa bao 4-0 waliopata Simba. Mchezo wa juzi wa Simba na Gwambina Football Club uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa, Mugalu Chris Kopa Mushimba alitokea bench na kufunga bao katika ushindi wa bao 3-0. Lakini kutokana na Mugalu kupewa dakika chache za kucheza tena akitokea bench na baadaye kufunga, bado sijaona vitu adimu alivyokuwa navyo mara baada ya kushindwa kucheza dakika 90. Nashindwa kuweza kusema ni mchezaji mzuri kiasi gani kwa sababu sijamwangalia akicheza kwa dakika zote, jambo ambalo haliwezi kunipa uwezo pia kumwelezea kiwango chake, lakini namna ambavyo kwa kiasi kikubwa kiwango chake kimeweza kushuhudiwa. Ikumbukwe kwa kiasi kikubwa kama kwa wachezaji kama Morrison, Onyango na Bwalya, naamini hakuna mwenye swali kuhusiana na viwango vyao walivyoonyesha ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu wamepata nafasi ya kuweza kushuhudiwa na kushuhudia michezo mbalimbali pia wakicheza. Lakini kwa kuwa Chris Kopa Mushimba Mugalu amecheza chini ya dakika 30, natamani kumuongezea angalau acheze dakika 75 ili baadaye niweze kumwelezea alichokuwa nacho miguuni. Inawezekana Mugalu ana vitu vingi mguuni, lakini anashindwa kuonesha kutokana na kupewa dakika chache za kucheza katika kikosi chake. Sijajua kwa nini kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anampa dakika chache Mugalu kucheza wakati anaonekana ni mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga kwa staili yoyote. Ninachoona mbele ni kwamba Mugalu atakuja kuwalaza watu na viatu Oktoba 18 mwaka huu, kwa kuwa akili ya wapinzani wao Young Africans ipo kwa Chama, Meddie Kagere, Luis Jose Miquissone na wengineo. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amekuja vizuri sana na nadhani atakuwa ni moja kati ya wachezaji tishio kama atapewa muda wa kutosha wa kuweza kupambana katika nafasi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana kuwa na ushindani. Ikumbukwe Mugalu ni moja kati ya washambuliaji ambaye anavaa nambari 7 mgongoni, jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Deogratias Kanda, na hivyo pia amekuwa moja ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wameingia kwenye record, na mpaka sasa maswali magumu yanayoulizwa, je, kati ya washambuliaji hawa watatu mpaka sasa ni nani anafaa kuwa na namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Yuko John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Wote hawa ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamepata nafasi pia kuwa katika kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi kwa kiasi kikubwa kwa mara baada ya kuweza kusajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili, na hivyo pia kuendelea kumpa nafasi zaidi ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaunganisha ama kuweza kutengeneza idadi ya wachezaji waliopo katika kikosi hicho, na mara zote hizo amekuwa akitokea bench ama amekuwa akitokea sub kuja kufanya marekebisho ya hapa na pale tu pale ambako timu inakuwa imeshakwisha kupata matokeo, na mara zote alizotokea bench katika michezo miwili mfululizo amefanikiwa kuweza kupata ushindi ama kuweza kufunga. Hii pia ikimwongezea credit nyingine ya kuamini kwamba ni mchezaji anayeweza kusoma mchezo akiwa nje ya uwanja, na hivyo inaweza kuwa na faida kubwa zaidi kwa Simba huko mbeleni kama watamtumia vizuri kwa kocha Sven Vandenbroeck, ambaye imani kubwa ya baadhi ya watu ni kwamba ni moja ya makocha ambao kwa kiasi kikubwa akijiweka vizuri huenda akatengeneza kikosi bora zaidi kutokana na aina ya wachezaji alionao na wachezaji wenye ubunifu, safu yake ya ushambuliaji na imesheheni wachezaji ama nyota mbalimbali akiwemo Chris Mugalu, akiwemo Meddie Kagere, John Raphael Bocco. Wote hawa ni miongoni mwa washambuliaji ambao kila mmoja anaweza kukuofa ama kukupa kile unachokistahili kwa muda wowote ule ambao hautaraji na muda unaotaraji pia, kwani amekuwa akifanya hivyo kwa mara kadhaa pale ambako pia anaanza na Meddie Kagere, na katika michezo yote iliyochezwa kunako dimba la Mkapa Stadium hakufanikiwa kuanza John Raphael Bocco ambaye yeye ndo alikuwa akianza katika michezo iliyokuwa inachezwa kunako viwanja vya mikoani kwenye michezo miwili ambao walicheza, na hivyo kwenye mchezo ule wa Ihefu pamoja na mchezo dhidi yao na Mtibwa, na hivyo pia alipata mapumziko katika michezo miwili iliyochezwa katika dimba la Mkapa Stadium, na hivyo pia kuweza kutoa nafasi kwa strikers wengine kuweza kutumika na kuwa sehemu ya msaada katika kikosi hicho. Mtazamo wako ni upi? Nipo tayari kuweza kupitia kile ambacho utakiandika kwa kulenga kabisa kuhusiana na taarifa hii, namna ambavyo nimeweza kupita nayo na ukanieleza chochote hapo. Unao nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushauri, kuandika chochote ambacho nadhani kitakuwa ni sehemu ya ushauri mkubwa zaidi katika mtazamo, lakini pia katika kuweza kuhakikisha unaweka mambo sawa na kuweza kutengeneza mazingira ya upatikanaji wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania. Tambua uwepo pia wa Stefano Mhanga, tambua uwepo wa Zakaria Lusambo, tambua uwepo wa Saidi Milanzi, lakini pia niendelee kutambua uwepo wa miongoni mwa wafuatiliaji wetu wa karibu anaitwa Mohamed Hassan, anaitwa Andrew Oscar pamoja na John Juma, lakini tambua uwepo pia wa Mamu TZ, Benedicto Mwimba pamoja na Charles Mbaga, lakini pia nitambue uwepo wa Robert wa Maya pamoja na Saidi HG, lakini wengine mbalimbali ambao kuchukua ama kuacha maoni yao, anaitwa Octavian France. Nimetambua pia uwepo wako brother pamoja na Ramadhani Moshi. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami tena baadaye katika taarifa nyingine ambazo naendelea kujaliwa.